Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Mhashamu Askofu Stefano Musomba, waheshimiwa mapadri, shemasi, mafrateri, watawa, mama zetu WAWATA na waseminari pamoja na wengine, tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo bado, kwa upendo wa Kristo, asanteni sana. Napenda kusema machache tu kwamba ninyi WAWATA mmefanya kazi kubwa kwa seminari yetu hii ya Visiga. Mmefanya kazi kubwa kabisa. Hii seminari imetoka mbali, na naposema hivyo, labda wale WAWATA wa mwanzoni kabisa kabisa, au wale ambao mapadre ambao waliwahi kuwa wa seminari hapa ile miaka mwanzoni kabisa. Hii seminari ilianza mwaka 1990. Wapo waliokuwepo wanafunzi wakati huo na sasa hivi ni mapadri, nani wachache wako hapa. Hebu naomba msimame ninyi mapadri ambao mlianza hapa wakati seminari inaanza. Kuna mmoja wengine wameenda mafungo, ndio maana leo hawaonekani hapa. Hawa pamoja na wale WAWATA wa mwanzoni kabisa kabisa ndio wanaweza wakaeleza jinsi hali ilivyokuwa kule mwanzoni na sasa hivi. Hao wanaweza kaeleza. Na hata mimi binafsi, kwa sababu nikiwa frateri niliwahi kuwepo hapa fundisha hapa mwaka wa 1993. Kwanza nilikuja hapa Novemba 1992 mpaka mwaka 1993 mwezi wa 6. Kwa hiyo wakati ule seminari niliona jinsi ilivyokuwa imeanza katika uchanga wake, na mambo mengi yalikuwa hayajakamilika. Na pia askofu mkuu wakati ule Mwadhama Kardinali Pengo alijua jinsi seminari hii ilivyokuwa inapata shida kutokana na uchanga wake na jinsi ya kuiendesha, alijua kabisa. Na baadaye akavuviwa na Roho Mtakatifu, na ndio hapo akaona kwamba hii seminari nikiwaomba mama zetu waisaidie itafika mbali, na akafanya hivyo, akaomba na kina mama mkakubali hilo. Na kuanzia wakati huo seminari imeanza kupaa. Unajua kupaa kama ilikuwa kwenye runway, ndege inaanza kwenye runway baadaye inapaa. Sasa wakati huo ilikuwa labda kwenye runway, mlivyokabidhiwa hii seminari ikaanza kupaa. Akina mama hongereni sana. Na hawa seminari ambao wako sasa hivi form 1 mpaka form 6 hawezi wakajua kilichokuwepo huko nyuma, kwa sababu wao wamekuta kakuta miundombinu mingi ipo na iliyoboreshwa. Hawezi wakaona kilichotokea huko nyuma. WAWATA mmefanya kazi kubwa sana mkishirikiana na waliokuwa viongozi wa seminari hii Magombera miaka yote hiyo mpaka leo hii. Enzi hizo yalikuwa majengo machache tu nakumbuka, na mengine yalikuwa hajakamilika vizuri, lakini siku hizi kuna na magorofa. Enzi hizo hapakuwa na gorofa, lakini siku hizi kuna na magorofa hapa seminarini kwa sababu ya ninyi WAWATA. Hongereni sana WAWATA. Na bado tunaendelea kufanya kazi kwa ajili ya seminari yetu. Tumefanya kazi kubwa ambayo haielezeki, na bado mnaendelea kufanya kazi kubwa kwa ajili ya seminari yetu. Mmefanya majitoleo ya Ya moyo kabisa kabisa, majitoleo makubwa sana kwa ajili ya seminari yetu, na watoto wetu wa seminari wetu wanasoma kwa furaha kwa sababu ya ninyi akina mama. Wanasoma kwa ajili ya kuwa mapadri. Hilo ndio lengo la kimsingi la seminari, kwa ajili ya kuwa mapadri, ambao kwa bahati mbaya hawatafikia kwenye upadri, lakini unakuta wamepata malezi mazuri, wanakuwa kuja kuwa waka ambao wenye heshima katika kanisa, wanakuwa makina baba ambao wamepata malezi kutoka seminarini humu. Kumbe akina mama, mchango ambao mnafanya kwa ajili ya kanisa kulea ambao watakuwa mapadri, na pia kwa wale wengine ambao kufikia upadri wanakuwa ni akina baba wazuri katika jamii. Kumbe kazi ambayo mnafanya kwa kweli ni kubwa sana, ni kubwa kubwa kabisa. Niendelee kuwashukuru kwa yote ambayo mnafanya, nikiungana na baba wa askofu hapa na uongozi wa seminari. Kwa kweli kazi kubwa mnayofanya. Angalieni matoleo ya leo, wanapakua hapa, sijui zingekuja fuso ngapi za kubeba matoleo ambayo leo hii mmewatoa akina mama. Hongereni sana, kazi kubwa mnafanya kweli, matoleo makubwa ambayo yanaleta matumaini. WAWATA hoye! WAWATA juu! Asanteni sana, naomba msikate tamaa, muendelee kunyonyesha. Kazi ya kina mama ni kunyonyesha. Muendelee kunyonyesha watoto wetu ili wakae hapa wasome vizuri, baadaye wawe mapadri na wengine ambao hawakwenda kwenye upadri waweze kuwa mababa wazuri katika familia. Asanteni sana na mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu awabariki mpaka mshangae. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.